Ni kweli, ni kweli, hilo ni kweli, na magoli mengi sana tulikosa jana, hiyo haina uficho. Unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa hadharani, na ni kweli magoli mengi ya wazi tulikosa, lakini ni katika pati ya mchezo. Unajua siku nyingine mnaweza mkafunga magoli mengi, siku nyingine mnaweza mkapata nafasi nyingi mkatumia chache. Kwa hiyo ni katika aina tu ya mchezo, lakini kwa ukweli tumepoteza mchezo ambao tulistahili kushinda.
Na kwa sasa gepu ni alama 2 dhidi ya mtani wenu Simba Sports Club. Kwenu ni rahisi kuhimili na kuwa mabingwa kwa mwenendo huu?
Ndio tunapambana. Yeye kabakisha michezo 7 na sisi tumebakisha michezo 7. Kwa hiyo tunapambana mpaka hatua ya mwisho. Tunasema kwamba michezo haijamalizika mpaka imalizike. Kwa hiyo tunaendelea kupambana ili kwamba tuweze kutetea ubingwa wetu.
Kumekuwa na maneno mengi kwa baadhi ya wadau mara baada ya mechi ya jana, wengi wakiamini kwamba Djigui Diarra amejivunja kwenye mechi ile, kwamba amesusa, lakini pia wengi wakimlaumu pia Bakari Nondo Mwamnyeto. Wewe kiongozi ama nyinyi viongozi, hili mmeliona na mmeweza kulielewa vipi?
Hapana, hakuna mchezaji ambaye amesusa. Nafikiri Diarra alipata maumivu, madaktari wakaingia na madaktari wakamshauri kocha kwamba Diarra hawezi kuendelea na ule mchezo, na ndio maana tukafanya mabadiliko ya mchezo. Ukisema amesusa, amesusa kupitia wapi? Mbona madaktari waliingia na wakamshauri kocha kwamba Diarra hawezi kuendelea na mchezo kutokana na maumivu ambayo anayo.
Kwa hiyo haya ambayo yanazungumzwa na baadhi ya wadau wa soka kwamba ni kama kuzungumza mambo ambayo hayapo kiuhalisia.
Hapana, ni haki yao kuzungumza, lakini sisi tunachukulia kile ambacho daktari alitueleza au daktari alimshauri kocha nini, kwamba kutokana na maumivu ambayo Diarra amepata hawezi kuendelea na mchezo, kwa hiyo kunahitajika kufanyika mabadiliko, na ndio maana kocha akafanya mabadiliko ya goalkeeper.
Na bado mnaridhishwa na mwenendo wa kocha kwa mechi ambazo mmemkabidhi, mechi ambazo zimesalia hizi 7?
Na yes, tunaridhika naye, na ndio maana tumempa timu kwamba amalizie katika hii michezo ambayo imebakia.
Na ujio wa kocha mpya sio kwa sasa mara baada ya ligi kutamatika?
Ya, bado wala hatujafikiria kocha mpya. Hao waliopo sasa hivi tutaenda nao mpaka ligi itakapokuwa imemalizika.
Mengi yanazungumzwa kwamba bwana mnafikiria kumrejesha kocha Nasreddine Nabi. Hizi zikoje hizi taarifa pia?
Wao umesikia kutoka wapi bwana?
Tetesi zinazungumzwa.
Hapana, hamna hizo tetesi kwetu sisi.
Okay. Na hamfikiri kumrejesha kocha yote ambaye ameshawahi kuhudumu hapo Yanga?
Nasema hamna tetesi za kocha. Kocha hawa tulionao ndo tumeplani kwamba kumaliza nao katika msimu huu.
Yaani kocha ajaye baada ya msimu huu.
Hapana, ngoja msimu uishe. Msimu ukiisha tutakwambia kwamba nini kinaendelea.
Okay. Okay. Umemtazama bwana Clatous Chota Chama jinsi ambavyo anavyofanya vizuri kwa hivi sasa?
Hapana, mimi usinieleze habari kwa ya mchezaji ambaye hayuko kwenye timu yangu. Nafikiri habari ya huyo mchezaji ungeuliza uongozi ambao wako nao kwenye hiyo timu.
Wengi wanaamini kwamba mlifanya makosa kumwacha.
Nasema hiyo habari ya kwake ungewatafuta wenye timu ambao wanachezea ukawauliza.
Sawa. Vipi neno lako kwa mashabiki wa Young Africans hasa mara baada ya hapo jana kupoteza mechi yenu ya ligi ya kwanza?
Kwanza tunaomba radhi kama viongozi wao kwa matokeo ya jana ambayo yametokea. Haikuwa dhamira yetu kwa kweli. Sisi kama uongozi tulijitahidi katika nyanja zote ili tuweze kupata matokeo. Lakini mchezo wa mpira una matokeo hayo katili kabisa ambayo jana yametupata. Maana niseme ni katili, hatukuyatarajia haya matokeo. Kwa hiyo tunawaomba radhi kwa hilo. Alafu pili, tunaomba kwamba waendelee kuisupport timu yao. Tunawahakikishia kama uongozi tutapigana kila liwezekanalo ili kwamba kuutetea ubingwa wetu.
Kesho jambo liko pale pale, historia mpya kwa Young Africans.
Ya, karibu Jangwani kesho.
Sawa, nikushukuru sana kiongozi.
Asante.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.